Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning once again and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi tena, karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Before we pray for the workers, the Bible says like this.
Ila kabla tuombee wafanyakazi, maandiko yanasema kama hivi.
Psalm 16 verse number 8.
Zaburi 16 mstari wa 8.
I have set the Lord always before me.
Nimemweka Bwana kila wakati mbele yangu,
Because he is at my right hand, I shall not be moved.
kwa sababu katika mkono wangu wa kuume sitaondoshwa.
David here is showing to us
Kwa hivyo Daudi hapa anatuelezea
the secret for us not to be shaken by our situation or anything.
siri ya sisi kutotikiswa na hali yetu ama chochote.
And that secret is to put God first.
Na hiyo siri ni kumweka Mungu awe wa kwanza.
To put God ahead of our lives.
Kumweka Mungu awe mbele yetu.
Because when he is ahead of our lives,
Kwa kuwa anapokuwa mbele yetu, popote tunapoingia, chochote tunachofanya, popote tunapoenda, Hauna ile wasiwasi ya kutikisika,
wherever we enter, whatever we do, wherever we go, we have no reason to shake. Because God is ahead of us.
Sababu Mungu yuko mbele yako
To fight and help us overcome our battles.
Kupigana na kukusaidia ili ushinde vita vyako.
And that's how we are calling people to come on Sunday.
Ndio maana tunakuita Jumapili hii uje kanisani.
Because the work we are going to do on Sunday
sababu vile tutafanya kazi Jumapili
is concerning you that you have been shaken by your situation.
ni kwa ajili yako wewe ambaye unatikiswa na hali yako.
They have been making you to be weak.
Yanakufanya unajiona mdhaifu.
They have made you to fallen inside. Inside your faith has fallen.
Ndani yako imani yako imeanguka.
But this coming Sunday, you are going to find out
ila hii Jumapili utaenda kutambua
how you can have the same strength.
Jinsi utakavyopokea nguvu.
After the short break, we are going to pray for the workers.
Baada ya pumziko fupi tutaombea wafanyakazi.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Now, while we are back now with a moment of prayer.
Tumerudi tena sasa kwa wakati wa maombi.
Hold your water, close your eyes.
Shika maji yako, funga macho.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we pray for those, my Lord, who has been shaken by their situation. They have fallen, really, really fallen, prostrate before their situation. They have no strength of fighting. They have no strength of believing. They have no strength of standing up again. They see problems happening to them and they do nothing about it because they don't have the strength to lift up a finger and fight. We ask you that you may strengthen them, revive their strength and their faith. Holy Spirit, when they drink from this water that we ask you to concentrate, let them receive your power, your guidance, your strength. In Jesus Christ's name, we pray for all the workers as they prepare themselves to go to work, to go to school for those who are students, to go to their business for those who are business people. May you guide them in the name of the Lord Jesus Christ. Amen and amen. Drink your water right now.
Kunywa kutoka kwa maji yako.
Receive the strength of God.
Pokea nguvu ya Mungu Na uongozi wake.
and His guidance. See you on Sunday in the church.
Tutaonana Jumapili kanisani.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, Barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi.